Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Nimesimama mbele hapa kupresenti au kuwakilisha mada ya malezi. Nikianza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kutupa neema ya afya, na nikizingatia meza kuu hapa, mashallah, nimefurahi sana kuona meza mkuu hapa imesheheni hapa, vigogo watupu tu hapa, mashallah, jazakumullahu khaira wa khaira aljazaa ila aljanna. Lakini kadhalika mustamiuni huku anyie, mashallah, mmehudhuria vizuri, lakini mnachoniuzi ni kwamba tu mnaongea, ndio sifa mnaomba mmeikosa tu hapa. Mmejaa vizuri, lakini mmekosa sifa moja kwamba ni hamtulii, mna misbehave, mna bad behavior, mna tabia mbaya. It's not everything so which you do, sio vizuri. Sawa jamani, eh? Keleshi tulia. Sawa jamani, eh? Tukiwa tumehudhuria jamani hapa katika majlisi yetu hii hapa, kuna wengine tayari muda huu hapa ndio wanakafiniwa huko, waende wakaandalia mazingira ya kuondoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukiwa na neema ya afya hapa, huna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tayari wenzetu huko tayari wanaandaliwa mazingira baada ya swala ya dhuhuri waende wakastiriwe. Lakini kuna wengine watafanya maarifa baada ya alasiri waende wakastiriwe. Lakini kuna wengine tayari washastiriwa muda wa saa 4. Wewe ambaye tayari Mwenyezi Mungu anaendelea kukupenda anakupa afya, sio kwamba wale hawapendi, anawapenda sana, ila tu ndio kadari ya Mwenyezi Mungu ndio imekuwa iwe hivyo. Kadhalika kuna wengine muda huu hapa ndio wanakata roho muda huu hapa. Lakini kuna wengine muda huu hapa wanapumulia gesi, wameweka mitungi ya gesi. Hii pumzi ya kupumua hii hapa hawana neema hii, hawana. Kwa hiyo wanatamani pia wangekuwa na neema ya afya lakini imekosekana. Lau hii pumzi tunayopumua hapa ingekuwa ni kulipia kila mwisho wa mwezi kama ile bili ya maji, basi wengine tungeondoka mapema hapa duniani. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anatupa, tunapumua bure, wala hatulipii chochote. Ni maana malezi. Malezi tunahusika sisi wote hapa. Mtume anatuambia kulukum rai wa kulukum mas'ulun an raiyati, kwamba kila mmoja hapa jamani ni mchunga katika haya malezi. Wazazi hawa ndio vijana ambao tunaowalea hawa hapa. Malezi yanaanzia pale wakati mtoto kabla kujaanza kumpata mtoto. Nini haki ya mtoto? Haki ya mtoto kwanza, kabla hujaanza kumpata, mchagulie baba au mchagulie mama. Jambo la kwanza, mchagulie mama, mchagulie kama wewe ni wa kike, mchagulie baba mzuri. Kama ni wa kiume, mchagulie mama mzuri. Sawa? Kadhalika katika masala ya kielimu, apate elimu, amjue, amtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na elimu yake ya dunia. Ndio maana tunasema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, awe nazo zote. Nini maana nini lengo lake? Lengo ni kwamba pale wakati mtoto anazaliwa pale, kuna itikadi kwamba mtoto asipopiga ukelele ni kwamba bado hajakuwa sawa. Lakini wale manesi na wakunga wakiona mtoto amepiga ule ukelele, wasema kama mtoto huyu yuko sawa, yuko vizuri. Lakini kumbe hawajui tu ule ukelele ni Ibilisi laanatullahi alayhi anamnyokoa yule mtoto, anamwambia madam umekuja huku basi utanikoma. Ugomvi aliyokuwa nao toka enzi za baba yetu Adam alayhi salatu wasalam bado anaendelea nao mpaka sasa. Alichukua ahadi kwamba Mwenyezi Mungu, naomba unipe umri mrefu niweze kulingania hiki kizazi cha Adamu, naanza naye mwenyewe alafu nakuja kumalizia na hiki kizazi chake. Na ni kweli mpaka sasa sijajua kuna hekima gani Mwenyezi Mungu aliyoifanya. Alimkubalia kweli, mpaka leo hii anaendelea kupiga kazi, tayari anaendelea kupoteza watu. Kwa hiyo wazazi, hiki kikundi hiki hapa kwa sasa tunaita ni kizazi cha nyoka. Mmomonyoko wa maadili umeporomoka sana. Wazazi tunashindwa kujua wajibu wetu kwa watoto wetu. Inafika hatua mzazi kule nyumbani akiwa na mwanaye anatamani, ikiwa ni likizo kule shule akiwa haendi, anatamani kwamba ni siku zote awe shule tu, kwamba ni ninyi mnawasumbua kule nyumbani.
Shida. Wanatamani yani wewe tu shuleni siku zote. Shule zikifunguliwa sema alhamdulillah, zile kesi zishatuondokea. Kirudi jioni tayari sema bwana, vaa haraka haraka uende madrasa. Na kule madrasa sio kwamba aenda kusoma, kwa sababu hakupelekwa madrasa kwa lillahi, alienda alipelekwa kule aondoshe nini kero kule nyumbani. Na ndio maana unakuta wanasoma lakini hawaelewi chochote, yani ni nothing, wewe kila niko to zero, hamna kitu. Kwa hiyo basi wazazi, leeni hiki kizazi kwa mfumo ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa analea. Hakuna babu kama sallallahu alaihi wasallam. Alilea vipi familia yake? Alilea vipi wajukuu zake Hassan na Hussein? Alikuwa anawalea vizuri kabisa Hassan na Hussein, tena akiwa anawashika kichwa Hassan na Hussein, akiwa anaombea dua asubuhi, mchana na jioni, anawaambia uidhukuma bikalimati llahi tama min kulli shaitani wahama wa min kulli aini lama. Lakini leo hii tunaenda kuchukua chukulia nani zile hilizi tunavisha shingoni, Tunakosea wapi? Tuishi na ule utaratibu ambao sallallahu alaihi wasallam aliuelekeza. Nimepewa dakika 10 hapa, lakini naona tayari nishafika tayari. Sasa sijajua lakini ala kuli hali nimeanza kuongea, lakini sikujitambulisha kwamba mimi ni nani na ni mimi kwa majina naitwa Ustaz Hussein Yahya almaarufu Ustaz Teacher, lakini ni kiongozi wa TAMSIA, ni katibu idara ya dawa.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.